Ya Ombek Red Devils na Plateau Soccer Queens ndio mabingwa wa mashindano ya Chapa Dimba mkoa wa Nyanza. Washindi hao walipokea shilingi 200,000 kila mmoja na watashiriki fainali za kitaifa. Mwanahabari wetu Robinson Okenye na taarifa zaidi.
Kivumbi kilishuhudiwa kwenye fainali ya mashindano ya Chapa Dimba na Safaricom ya eneo la Nyanza yaliyoandaliwa katika uwanja huu wa Gusii. Kwenye fainali ya wavulana, kibarua kilikuwa kati ya Ombek Red Devils na Awendo Academy. Orongo Vincent aliweka Awendo kifua mbele kabla ya Ochieng Wycliffe kusawazisha. Odhiambo Rogers alitia kimiani bao la pili na la ushindi katika dakika 25.
It was a tough game. The opponents were tactical, but we had to change the tactics to beat them.
Game ilikuwa fiti. As we were playing the finals, everyone was doing his best. As coach, I always promised the coach that I want to do my best as a player.
Kwenye fainali ya kinadada, Plateau Soccer Queens ilimenyana na Ugari huku kila mmoja akisaka ushindi. Margaret Atieno aliifungia Plateau Soccer Queens bao la ushindi kwenye mechi hiyo.
Everything we do in this world is a matter of sacrificing, strategy and planning. We saw this thing coming, we saw everything that was behind it. We decided to sacrifice a lot to bring the girl in camp and train. Although we trained for only 3 days, but at least we managed to bring the team back together. And because they have been playing together for a long time, they have gelled together, and it wasn't a big task bringing the team.
I can say that I'm feeling good. I'm proud of it. I deserve it as a player. I've worked hard for it, so I'm very happy.
Washindi kutoka mkoa wa Nyanza, Ombek Red Devils na Plateau Soccer Queens watajiunga na washindi kutoka mikoa mingine kwenye fainali ya mashindano hayo itakayoandaliwa mjini Nairobi. Robinson Okenye, KTN Michezo, katika uwanja wa Gusii.